Pekee kabisa ningependa kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano huu mfupi ambao tunaofanya makao makuu ya club. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia pia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia wakifuatilia mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinaruka sasa hivi. Kubwa ambalo tumewaitia hapa leo makao makuu ya klabu ya Young Africans, upande wangu wa kulia hapa tupo na kaka yetu, sisi waandishi wa habari wote, kaka yetu Msigwa ambaye ndio msemaji mkuu wa serikali. Juzi wakati timu inawasili majira ya saa 9 ile alfajiri, usiku 9:10 ilikuwa ile, tukamwambia tunafahamu tuna milioni 10 kwenye zile goli la mama zile, tuna goli 10 kwa sababu goli 2 ambazo tumezifunga away. Lakini mimi nikamwambia mheshimiwa, usiku huu tunaweza tukapata waandishi wachache, lakini usiku ulikuwa mwingi sana. Hizi milioni 10 za robo finali za away tuzitengee hizi siku maalum. Huwezi tu kuzitoa tu, hizi ni milioni 10 za away kwenye quarter final, tuzitengee siku maalum. Kwa hiyo tukamwomba mheshimiwa siku ya Jumatano mchana uje pia makao makuu ya club, waone Young Africans, waone wananchi, lakini pia utupe salamu kutoka kwa rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye naamini kabisa ameshatuandalia tweet yetu ya pongezi ya kwenda nusu finali. Unajua kuna tweet mbili mama anabidi azitoe weekend hii. Moja ni ya pole, moja ni ya hongera. Ziko mbili. Tunatupa salamu kutoka kwa Daktari Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, kabla sijazungumza sana nimkaribishe ndugu yetu Msigwa atueleze ugeni wake aliokuja nao na salamu zetu kutoka kwa President Samia Suluhu Hassan. Karibu mheshimiwa.
Nashukuru kwanza kwa kuwepo hapa Yanga, makao makuu ya Yanga. Nadhani katika historia yangu ya kuwa msemaji mkuu wa serikali sijawahi kusema nikiwa kwenye makao makuu ya klabu,
Yoyote ile, ndo mara ya kwanza unasema ukiwa Yanga.
nikiwa Young Africans kwa wananchi. Asante sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hii. Ni kweli isingekuwa rahisi juzi ile, ama tuseme jana, maanake ilikuwa alfajiri sana kwenda kukutana pale na kuwakabidhi fedha. Unajua hizi ni fedha mama akazitoa na anataka Watanzania wote waone. Kuna mtu mmoja akasema, Msigwa umepotea na hela zetu. Sijachomoa hata moja. Kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo tuliona ingekuwa busara labda tuwepo pamoja kwenye siku hii ya leo, na nakushukuru sana Ally Kamwe kwa ushauri uliotoa. Sasa ndugu zangu, nimekuja hapa kama nilivyosema, nimekuja katika mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mtakumbuka alitoa ahadi kwamba timu zetu hizi mbili, Yanga na Simba, niliambiwa napokuja kwenye tukio la Yanga nianze kutaja Yanga. Kwa hiyo Yanga na Simba wanapocheza katika mashindano yao ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa na shirikisho, basi kila goli moja ni shilingi milioni 5. Na Yanga wamefanya vizuri walipokwenda Nigeria, wamewafunga Rivers United bao 2-0 ugenini. Nawapongeza sana, shika mkono wangu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, hongereni sana kwa ushindi mlioupata ugenini. Umepeleka ujumbe mkubwa sana barani Afrika, kwa sababu unatoka hapo unakwenda kucheza Afrika Magharibi na unashinda ugenini. Alafu hawa jamaa tunawasubiri hapa. Kwa hiyo kwanza pokeni salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ushindi wenu wa bao 2-0. Lakini pili, Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri katika mechi yenu ya pili ya marudiano ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. Mnakuja kucheza na Rivers Jumapili ijayo bila shaka, na Mheshimiwa Rais anaamini ushindi utakuwa mara mbili ya hapo, hata mara tatu, hata mara nne. Na yeye anachosema, nyinyi kazi yenu ni kutia mpira kwenye nyavu, yeye kazi yake kila goli moja milioni 5, na fedha zipo. Kwa hiyo mkifunga 7, mkifunga 10, mzigo upo wa kutosha. Anawatakia kila la heri kwenye hiyo mechi, na kikubwa zaidi ni kwa wachezaji wacheze kwa moyo, wajue kwamba wanapokwenda kucheza dhidi ya Rivers wanakwenda kuipigania Tanzania, na Mheshimiwa Rais yuko nyuma yetu na anasema kwamba angependa sana ratiba yake imruhusu aje aone Rivers anapobagazwa pale Benjamin Mkapa.
Sasa mambo yakiwa mazuri sawa, lakini kama ikishindikana basi tutamwakilisha tutakaokuwa hapo pamoja na Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo mimi nimekuja leo kwa lengo la kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais amekiahidi. Ni shilingi milioni 10. Hizi hapa ndugu waandishi wa habari. Milioni 10. Hapo sasa pana mchanganyiko kidogo. Labda nitoe moja moja, nasema Msigwa alichomoa kidonge kimoja. Sitoi hata kimoja. Hizi ni tano tano. Hizi ni tano tano, ziko laki tano tano, ziko milioni 3. Kwa hiyo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa milioni 10, magoli mawili, kila goli moja shilingi milioni 5. Hongera sana Yanga na kila la heri kwenye mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Rivers. Waandishi wa habari hamtaki kupiga makofi? Hakuna waandishi wa habari wapenzi wa Yanga?
Basi msipigie makofi Yanga, pigieni makofi hela.